Mvutano baina ya wananchi na mwekezaji umeendelea ambapo wakazi wa kijiji na kata ya Katente wilayani Bukombe mkoani Geita wamedai hawataondoka kwenye eneo lao ambalo kwa sasa linadaiwa chini ya mwekezaji ambaye ameanza kuchimba dhahabu bila wao kulipwa fidia. Tupate taarifa zaidi.
Mwekezaji yoyote yule Tanzania hii anapoona madini mahala popote pale, kabla hajafanya shughuli yoyote ile, lazima akaonane na watu wanaomiliki maeneo yale, kisha wakubaliane na aendeleze shughuli zake kama kawaida. Lakini huyu mwekezaji amefika na akavamia na akaanza shughuli zake za kuweka bikoni kwenye maeneo ya watu.
Kwamba wale watu wanaweza wakawa ni wezi. Na kuomba sana mheshimiwa mbunge, wewe unapoingia Dodoma, unapoingia bungeni, ishari tututetee sisi. Haitawezekana mtu mwekezaji kuja kuingia maeneo kama haya akidai kwa kwamba eti uongozi wote wa wilaya na kata na kijiji haujui. Hilo mheshimiwa mbunge, hata mimi sijaafiki kwa kwamba uongozi haukuwa na taarifa, sijaamini. Haiwezekani mtu kuja kuingia nyumbani kwako akaingia mpaka kitandani akalala, wewe mwenye nyumba unasema eti hujui.
Kama mbunge wetu tuweze kutumia taratibu ambazo zinaweza kutusaidia sisi tukaipata ile sehemu tukaifanyia kazi. Japokuwa umesema kale tu tunang'ang'ania kale, lakini sikanatuuma sisi kwa sababu tayari wewe mwenyewe unajua na mwenzetu tupo na wewe hapa. Unaona? Sasa basi tayari makosa imeshafanyika. Amejaribu kusema sema pale kwamba anaweza akapatikana na kosa fulani.